Bwana, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali, mchezo wa raundi ya pili, mchezo wa marudiano, Young Africans akiwa nyumbani akikaribisha Wiliete FC kutoka pale Angola. Hivi ndivyo hali halisi mapema tu kama ambavyo unashuhudia mwonekano hapa wa dimba la Benjamin Mkapa kuelekea mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 11 kamili ya jioni ya leo. Kama ambavyo unashuhudia, hivi ni hali halisi ilivyo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuelekea jioni ya leo kwenye mchezo huo. Mapema tu utaratibu ushaanza kuwekwa vizuri kuhakikisha wananchi jioni ya leo wanakuja kushuhudia timu yao ikitafuta nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya awali, hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza pale Angola, Young Africans aliibuka na ushindi wa magoli 3-0. Nini ambacho kitatokea leo? Young Africans atakuwa uwanjani hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaichanga karata yao vizuri kabisa, kujisogeza kwenye hatua ya kwanza, hatua ambayo kama watafanya vizuri basi wataweza kufuzu kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Shuhudia mapema tu hali ilivyo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bado mapema, bado mapema kabisa. Wananchi bado hawaonekani kwa wingi hapa, lakini ni kuelekea jioni hii ambayo mchezo utapigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na tayari kila kitu kiko vizuri kabisa, usalama uko vizuri, lakini hali halisi mipangilio hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa iko vishwari kabisa kuhakikisha wananchi jioni ya leo wanacheza mchezo wao majira ya saa 11 kamili za jioni. Shuhudia namna ambavyo mambo yalivyo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha jioni ya leo kila kitu kinakwenda sawa bin sawia vizuri kabisa. Rick Media tayari tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea kila kitu, taarifa zote na updates zote ambazo zitatokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuelekea jioni ya leo ambayo Young Africans atakuwa uwanjani kuhakikisha anachanga karata yake vizuri kabisa kuitafuta hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Wenyewe wanakuambia mfumo umetiki.